Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni katika kipindi ambacho waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Adha ama Eid al-Hajj. Kama ilivyo kawaida, kuchinja ni sehemu ya sikukuu hizi. Leo hii KTV TZ Online tumetembelea machinjio ya kisasa visiwani humo yaliyopo Donge Mwanda, kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Kwa bahati, wanajamii mbalimbali wamefika katika machinjio haya kwa ajili ya kutekeleza kusudi ama adhma ya kuchinja.
Tunachinja hizi ng'ombe kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania ili Watanzania nao waweze kufurahi katika sikukuu kama hizi. Na siku za kuchinja ziko nne jumla, ile siku ya sikukuu yenyewe, lakini vile vile sasa kuna siku zingine tatu ambayo ni leo, kesho na Alhamis, zote siku za kuchinja hizi. Na niwaambie Watanzania, kwa ile shukrani yenu mliokuwa mmetoa baada ya kupata nyama jana na dua zenu, ile alhamdulillah imesikika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kajalia, nimepata simu leo asubuhi kwamba niongeze tena ng'ombe 100. Kwa hiyo nafanya mipango namna ya kuzichinja hizo ng'ombe 100 katika mikoa. Nitatoa taarifa yake baadaye baada ya kujipanga. Naomba nitoe wito kwa Watanzania wote, hususan wale wafanyabiashara kama sisi, wale Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa uwezo, wamewapa nafasi katika jamii, maisha yao yako juu kuliko maisha ya kawaida ya mtu wa chini. Naomba nitoe wito, niwaombe sana kwamba sisi sote kwa pamoja, kwa kushirikiana kwa pamoja, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Magufuli kwa ile dhamira yake ya kuwasaidia Watanzania ili Watanzania waliokuwa chini waweze kubadilika katika maisha yao.
Lengo letu ndugu zanguni, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikukuu ni siku ambayo watu wafurahi. Sasa kuna watu wanaweza kafurahi lakini hawana chochote, kima cha chini wapate japo hisia kwamba na wao wanakula kizuri, wanakunywa vizuri. Sasa hii ni changamoto ambayo ipo katika nchi zetu kama hizi, na ndio maana tunapata wafadhili kutoka mbalimbali nchi za wenzetu wanatuletea msaada kama hii, na sisi tunajitahidi kufikisha katika hali ya kwamba wafikie walengwa ambao ni watu wa hali ya chini, wanaweza kamudu labda kitu kama nyama kula katika siku kubwa kubwa, manake basi waweze vile vile na wao wafurahi kama katika wakina mama, wakina baba na watoto katika hali kama hiyo.
Mbali na wanajamii wanaofika machinjioni hapa kwa ajili ya kutekeleza adhma ya kuchinja katika kipindi hiki cha sikukuu, lakini afya ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa kwa watumiaji. Nimezungumza na wasimamizi wa masuala ya afya ya wanyama waliopo machinjioni hapa, nikitaka kujua hali ikoje kwenye kuhakikisha mtumiaji ambaye ni mwanajamii analindwa kutokana na magonjwa yanayoweza kupatikana kutoka kwa wanyama.
Kwa kweli wanyama waliofika hapa wako katika hali nzuri tu kiafya na pia wanakidhi katika mahitaji ya binadamu. Pia tunashukuru kwamba wanyama wamefika hapa wakiwa hawana magonjwa ambako yale ambako yanaweza kudhuru binadamu au wao kwa wao, hamna kabisa. Ni wanyama ambao kwa katika hali nzuri na tumejitahidi kuangalia kwa kina kuona kwamba wako katika hali nzuri ambayo haiwezi kuleta athari kwa binadamu. Pili ni kwamba wanyama baada ya kufika hapa tuna kitu tunaita antemortem inspection. Hii inafanyika tu kabla ya ng'ombe kuchinjwa. Kuna mambo ya kuzingatia pale kwenye antemortem inspection, kumaliza baadaye ndio tunakita kwenye postmortem inspection, yani baada ya kuchinjwa. Hayo ni kawaida tunayafanya hapa.
Wito wangu kwa wachinjaji kwa ujumla ni kwamba wanyama tu tusiruhusu ama tukiona tu mchinjaji yote amechinja huko juu, tutoe taarifa kwa wakala wa chakula na dawa ili hatua za kisheria zichukuliwe. Mnyama tukishamleta huku anafanyiwa ukaguzi vizuri kabisa, na kitu ambacho kiko safi ndicho ambacho anafikishwa mlaji, na ambacho kina matatizo kinadisposiwa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hali iko hivyo katika machinjio haya ya kisasa ya huku Donge Mwanda katika kipindi hiki cha sikukuu za Eid al-Adha visiwani Zanzibar. Lakini wengi huchinja kwa ajili ya kutoa sadaka kwa wengine ili sikukuu hizi ziweze kuenda sambamba na uwiano miongoni mwa wanajamii. Katika jimbo la Kikwajuni, wanajamii mbalimbali wamekusanyika kupokea sadaka ya nyama ambayo kwa bahati Ndiyo uliona tangu machinjioni huko Mwanda. Kadiria kama wewe unaiangalia hivi sasa, ungekuwa umechangia kupatikana kwa sehemu ya hiki na hatimaye kuwafikia hawa walengwa uwaonao hivi sasa. Abdallah Miraji Othman ni mwanaharakati kisiwani Unguja na ameshiriki ugawaji wa sadaka hii ya nyama hapa Kikwajuni mjini Unguja. Nimezungumza naye.
Tunashukuru sana, tumepokea msaada kwa mikono miwili. Waswahili wanasema japo umepata kidogo lazima utoe shukrani, kwa sababu mahitaji yamekuwa ni mengi, lakini kilichopatikana tunasema alhamdulillah. Kwa hivyo tunashukuru Mungu ajazie heri, mafanikio, lakini hatuwezi kushukuru zaidi. Tunamshukuru vile vile mbunge wetu wa jimbo la Kikwajuni Injinia Hamadi Masauni, naye kwa kufanikisha mambo mengi na utaratibu mwingi, hata mzigo ukafika hapa tukaweza kusaidiana na kuweza kuwapatia wananchi wa jimbo la Kikwajuni na nje ya jimbo la Kikwajuni.
Naam, mtazamaji wa KTV TZ Online, nimeanzia machinjioni Donge Mwanda hadi Kikwajuni sadaka ilikotolewa. Lengo sio tu kukuonesha jinsi machinjio yalivyo, bali ni kukuonesha jinsi waumini wa dini ya Kiislamu visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wanavyoshiriki katika kutekeleza masuala ya kiimani kwa manufaa ya wanajamii kama walivyoamriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maoni yako yana umuhimu kwetu na ututumie basi kupitia comment. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.